Nitoe wito kwa vijana, kwa ndugu zangu wale wote ambao wako na uwezo angali na nguvu. Wallahi experience nimepata mimi kwenda Maka ni bora unapokuwa kijana.
Masomo mengi ambayo tumesoma katika hii hija ni mengi sana. Kwanza tunawahusia ndugu zetu Waislamu waende wakahiji, bado wako na nguvu.
Kwa kuwa bado nimeruzukiwa umri wa kijana, kwa hiyo ikawa si katazo kufanya ibada pia na kushirikiana nao katika.
Pana mengi ambayo tumejifunza ndani yake. Miongoni mwa yale ambayo tumejifunza nayo ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeuona namna gani watu wote katika nchi tofauti, katika mataifa tofauti wamekuja wote wakimpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakisema labbaik Allahumma labbaik.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni An-Nusra TV tukiripoti hapa katika uwanja wa ndege, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huyu 2024, tukiwa hapa katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye jijini Bujumbura kuja kuwapokea wageni rasmi kutoka katika nchi ya Saudi Arabia katika mji wa Maka walipokuwa walikwenda kujielekeza kwenda kuitekeleza ibada yao ya hija. Na kama unavyoona ni maelfu na maelfu ya watu tayari yamekwisha wasili hapa kuja kuwalaki, kuwapokea ndugu jamaa na marafiki ambao ni wageni wa Allah mwaka huyu 2024. Ikumbukwe ya kwamba hija ya mwaka huyu ni hija ambayo imeweza kukusanya takriban watu 75 wakiwemo wanawake 45 na wanaume 30 kutoka kona zote za dunia, ikiwemo bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Asia hadi bara la Australia, na vile vile nchini Burundi wameweza kutoka watu takriban mikoa yote, ikiwa mkoa wa hapa Bujumbura, mkoa wa Muyinga, mkoa wa Rumonge na kwingineko kote. Hivyo usichoke kuungana na TV yako hii pendwa ya An-Nusra TV kuweza kukujuza na kukuhabarisha yale yote yanayojiri mnamo siku ya leo. Karibuni. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hii ni An-Nusra TV. Moja kwa moja ni naye mmoja kati ya waliokwenda kuhiji katika mji wa Maka mwaka huyu 2024 kutokea nchini Burundi. Ni naye mkononi mwangu, lakini ataweza kujitambulisha mwenyewe ili tuweze kuendelea na mengine. Karibu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa kwa jina maarufu ni Sheikh Ismail Gogos.
Naam, ni Sheikh Ismail Gogos maarufu ambaye ni mmoja kati ya watangazaji wa dini hapa nchini Burundi, lakini aliweza kuwa mmoja kati ya wageni wa Allah mwaka huyu 2024 nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Jambo la kwanza, An-Nusra TV inakutakieni ujio mwema katika nchi yenu pendwa hii ya Burundi.
Jazakumullah khair, barakallahu fik.
Jambo la pili, An-Nusra TV inakupeni hongera kubwa kwa kuweza kuitekeleza ibada ya hija. Na jambo la tatu kabisa, An-Nusra TV inakupeni pole ya mchoko wa safari mliokuwa mkiwa nao katika siku zote hizi.
Jazakumullah khair, barakallahu fik. Tunashukuru. Tunashukuru.
Lakini licha na hayo, yapo mengi ambayo watu wanahitaji kujua kutoka kwenu. Ulizo la kwanza ni kwamba ni mara yako ya kwanza kabisa kwenda kuhiji au tayari ulikuwa ulishakwenda kuhiji?
Alhamdulillah rabbil alamin, iko hija ni mara yangu ya kwanza kwenda hija. Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kwenda hija, ni yapi ambayo uliweza kujifunza pindi ulipokuwa ukitekeleza ibada yako ya hija?
Pana mengi ambayo tumejifunza ndani yake. Miongoni mwa yale ambayo tumejifunza nayo ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeuona namna gani watu wote katika nchi tofauti, katika mataifa tofauti wamekuja wote wakimpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala wakisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Yote hii katika hali ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata kujua ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia ambayo alikaiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ana watu ambao wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Na ikiwa ni hayo, ni neno lipi ambalo unaweza ukawashauri labda wale ambao wa bado vijana, nguvu wanazo, uwezo wanao, lakini bado hawajawa na nia kwenda kuhiji? Maana wengi wanajua kwamba ili mtu aweze kuhiji ni mpaka labda ameshazeeka, ameshachoka, ndio ambaye anafaa kuhiji. Lakini imeonekana wewe ni mmoja kati ambao bado wana nguvu na bado ni vijana kabisa na wakaweza kuitekeleza ibada ya hija. Hivyo unawashauri nini wale ambao wana uwezo na nguvu alafu bado hawajawa na nia kwenda kuhiji?
Kwa kweli nawashauri wale ambao wangaliki na nguvu biidhnillahi jalla wa ala kuweza kuitekeleza ibada ya hija, kwa sababu miongoni mwa sharti za ibada ya hija ni nguvu. Nguvu ni miongoni mwa mambo ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nimeyashuhudia. Ni ibada ambayo baada ya uwezo ni ibada inahitajia nguvu biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu ya yale ambayo yanakayopitikana katika kwenda Mina, kwenda Jamarat, kwenda fanini, ni hali ambayo inahitajia nguvu ambayo sio ya kawaida biidhnillahi jalla wa ala. Na wanasi ndugu zangu wote ambao wana uwezo na wangaliki na nguvu waweze kwenda kuhiji katika nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wawafikishe wote ambao wana nia kwenda kuhiji inshallah rabbil alamin.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Ismail Gogos. Tayari tunaye mmoja kati ya viongozi waliosimamia msafara wa hija mwaka huyu 2024 nchini Burundi. Ataweza kujitambulisha ili tuendelee na mengine. Karibu Sheikh.
Ndio, wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa majina Sheikh Jamal Saleh, kama umevyosema kiongozi wa hija Burundi, ndio bado tunawasili sasa hivi, tunasema alhamdulillah.
Naam, jambo la kwanza kabisa An-Nusra TV tunakutakieni karibu karibu sana. Na jambo la pili, poleni na mchoko. Tunajua haikuwa rahisi mwanzo hadi kufikia tamati ya harakati nzima ya ibada ya hija, lakini watu wanahitaji kujua ni changamoto zipi ambazo huwa mnazipitia hususan katika masala mazima ya ibada ya hija.
Tunasema asante kwa karibu hiyo na pole hiyo ya mchoko. Tunasema mchoko mzuri, mchoko wa ibada kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwekee kwenye mzani wa mema yetu, tukutane nayo hiyo siku ya kesho inshallah.
Amin, amin.
Changamoto zipo mbalimbali, lakini niseme changamoto za mwaka huu ukilinganisha na zile za hija imepita, sasa hivi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yalikuwa kwa kiasi fulani kuna nafuu, licha ya changamoto tu ya jua kali lililoripotiwa na kupelekea maafa ya watu kadhaa, lakini mtume wetu alikushamaliza, aliwapa bishara nzuri kuwa mafikio yao bila shaka ni mazuri.
Naam. Naam. Bila kukuchosha shekhe wetu, maana tunajua mchoko bado upo mwingi, lakini Waislamu wanaokutazama wanahitaji kupata neno limoja kutoka kwako, ikiwa wewe ni mmoja kati ya viongozi wa msafara wa hija nchini Burundi.
Neno moja nitawaambia Waislamu ni kwamba ulimwengu mzima sasa hivi mapesa ni tatizo, na hija ni ibada ambayo ni nguzo ambayo inaomba uwezo wa mapesa. Ofisi yetu inarahisisha kuanzia dakika hii ya sasa. Mtu anaweka nia halafu anakuja kujisajilisha taratibu, kile amechopata anasajilisha, wanamwekea hivyo, anajikuta muda wa hija umefikia kiasi fulani alikushamaliza kile kinahitajika, badala ya kukusanya mapesa kwa pamoja kidogo inaweza kumpa uzito. Huo ndio ujumbe nitautoa kwa Waislamu, na Allah awekee wepesi katika mizunguko yao ya riziki.
Jambo la kwanza, An-Nusra TV inakutakieni kheri na baraka katika ibada yenu.
Amin.
Jambo la pili, tunakutakieni ujio mwema katika nchi yenu ya Burundi.
Amin.
Jambo la tatu, tunakutakieni pole na safari ya mchoko.
Amin. Asante.
Lakini licha na hayo, kwa wanaokutazama wanahitaji kuyajua mengi kutoka kwenu. Ikiwa labda ndio mara yako ya kwanza kwenda kuhiji katika mji wa Maka, labda ni lipi ambalo uliweza kujifunza katika ibada yako hii?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakika mimi sauti ya kusema ni kama sina, na kama nimeyaona siwezi kuyaeleza kwa sababu ni alama za Mwenyezi Mungu. Kama mtu aliyekuwa anamuona anamsikia Mwenyezi Mungu, ukifika kule unamuona kwa alama zilizokuwa wazi. Na ombi kubwa, dua tulizokuwa nazo kubwa ni kuombea nchi yetu amani, la kwanza. Pili, maelewano katika baina ya Waislamu na Waislamu. Tatu, tukiombea kila mwenye kuwa na uwezo atakajaliwa na Allah asichukuliwe na Allah bila kuhudhuria katika huyo mji mtakatifu. Tumeona mengi ambapo kama nikiwa niko hivyo kwa sauti hii kichwa kinaniuma, siwezi kuyaeleza. Kama ni mambo ya haraka siwezi kuyaeleza kiharaka. Wallahi tumezunguka, tumetufu msikiti mtukufu, tumetufu Kaaba tukufu, tumekwenda kuona pahala amefikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka wakakimbia Madina. Pia.
Pamoja na hivyo, alhamdulillah, tukaona na pahala alipokelea, alipitia, alifikia yeye na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Naam.
Tumezunguka, tumeona pahala alipokelea aya ya kwanza katika Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Naam.
Kwenye ameipokelea tumeona watu, tumeona alama kali ya kutuonyesha kwamba kuhalifu viongozi ni msiba mkuu. Kama huko Uhud kuna kwenye maswahaba wameteketezwa juu ya waliyepangwa kutizama mlima kuchunga wenzangu wako huku chini, halafu wakahalifu viongozi, kiongozi wao vile wameteketea. Wallahi tumeona kama makaburi ya watu maswahaba wengi nisiweza kuwatambua, kuwatamka majina. Wallahi ni jambo la maajabu, siwezi kukueleza kitu la zaidi ni kwamba ningeliweza kuomba kila atakayejaliwa na uwezo na atakayekuwa hajaona uwezo atie nia ndani ya moyo wake kujua kwamba Mwenyezi Mungu usinichukue mpaka nione mji mtukufu, ni alama zako zilizokuwa kamili.
Naam. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya waliojaliwa kwenda kuitekeleza ibada ya hija katika mji wa Maka mwaka huyu 2024 nchini Burundi. An-Nusra TV inazitaka shukrani kwa muda huyu ambao ulioweza kutupa nasi katika mahojiano yako. Vile vile tunakutakia ujio mwema katika nchi yako ya Burundi.
Asante sana.
Vile vile poleni sana na mchoko wa safari.
Shukrani kubwa tena ni kwa kuona watu wa Burundi tumerudi kwa salama, na japokuwa huu moto umetufanya tuna sauti zipotee, wengine wamekufa, lakini Allah katuhifadhi.
Naam. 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 Naam.
Mmefuata radio television mbalimbali zimewafahamisheni namna watu wameteketea, lakini kila swala kule ni salatu janaiza bil ghaib, salatu janaiza, kila swala ni kuswali sala ya jeneza, kila sala ni kusalia mayiti, ni mambo ya maajabu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuona sijui Mwenyezi Mungu atupenda kitu gani katika hesabu tulikwenda nayo mpaka katurudisha nayo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumwabudu kama tunamuona, na ikiwa kama hatumuone tuhakikishe kwamba anatuona.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina naitwa Qasim ibn Songoro Mustafa.
Naam, huyo ni Kasim Ibn Songoro kama alivyoweza kujitambulisha. Lakini katika ibada hii ya hija, labda tunahitaji kufahamu ni mmoja kati ya ambao walikwenda kuhiji au ni mmoja kati ya ambao waliweza kushirikiana katika uongozi mzima wa hija.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni mmoja wa watu ambao waliokwenda kwenye ibada hiyo ya hija, na pia kwa umri wangu unaniruhusu pia kuwasaidia wazee, bibi kizee wasiojiweza, kuwasaidia huduma ambazo zitakuwa kwao ni nzito, kwa kuwa bado nimeruzukiwa umri wa kijana. Kwa hiyo ikawa si katazo kufanya ibada pia na kushirikiana nao katika msaada huyo ambao tunaweza kuwasaidia inshallah.
Naam, ikiwa ulikuwa katika kitengo cha kuweza kuwasaidia wale ambao nguvu zao ni ndogo, ni changamoto zipi ambazo ulizipata pindi ukiitekeleza kazi hiyo katika mji mtukufu wa Maka?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba ni changamoto, lakini naweza nikamshukuru Mungu, naweza kusema ni daraja kubwa na ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuzawadia umri huyu na kutupa nguvu ya kuweza kuwasaidia. Siwezi nikasema ni changamoto, bali naweza nikasema ni kheri kwangu kwa hayo ambayo niliyoweza kuwasaidia hao ndugu zangu.
Naam, basi An-Nusra TV inazitaka shukrani za dhati kwa kuweza kutupa muda nasi katika mahojiano haya. Kwanza, jambo kubwa la kwanza, tunakutakieni ujio mwema katika nchi yenu ya Burundi. Jambo la pili, tunakutakieni Allah aweze kuikubali ibada yenu ya hija. Na jambo la tatu kabisa, tunakupeni pole ya mchoko katika siku zote hizi ambazo mlizokuwa huko kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtangazaji, tunashukuru na tunakuombeni kwa Allah kuzidishieni TV yenu hiyo kuendelea kwenye huduma za kutumikia kazi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulizo la kwanza kabisa watu wanahitaji kujua ni mara yako ya kwanza kwenda kuhiji au kwenda katika mji mtukufu wa Maka au tayari ulikutwa ulishakwenda huko?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba. Kwa kweli mimi bila kujisifu nimekusha tembea nchi nyingi tu sana, katika nchi za Ulaya, Ikiwemo na Marekani, nimeshatembea miji mingi sana na nchi za Kiarabu, lakini ndio mara yangu ya kwanza mimi mwaka huyu 2024 kukanyaga mjini Saudi Arabia na kukanyaga, alhamdulillah, nimemshukuru Mwenyezi Mungu kuona nikanyaga kwa kheri, kwa ibada. Nimefurahi sana kwa hilo, baada ya kukanyaga kwa biashara au kwa mambo mengine, lakini mara yangu ya kwanza mji mkubwa wa Kiislamu, alafu nimepakanyaga kwa ibada, alhamdulillah.
Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa, ni yapi ambayo uliweza kujifunza pindi ulipokuwa huko katika mji wa Saudi Arabia?
Naam, miongoni mwa yale ambayo nilijifunza ni kwamba ibada inawekwa mbele. Binafsi nilikuwa ninapofika msikiti wa Maka magharibi, basi nilikuwa sitaki kutoka msikitini, na hakikisha kwamba liisha imenikuta hapo, na nikiswali liisha nilikuwa ninaona nikae hapo hapo tu mpaka alfajiri, ni swali alfajiri. Vile vile kwenye msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume, ilikuwa nikienda kwenye swala moja nilikuwa siwezi, nashindwa kutoka pale kwa raha nazosikia watu na wawaona mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanamwaika na wale wasiojiweza wote wako pale, maana inaonekana pale ndio pa ambiance. Hakuna kitu kama ibada kutokana na yale ambayo nimejifunza.
Naam. Licha na hayo yote, hapa kwetu nchini Burundi wapo wengi ambao wanafahamu ya kwamba mtu mpaka afikie kuhiji labda ni mpaka awe na uwezo, labda awe tayari ameshazeeka, ameshachoka. Lakini hija mwaka huu kidogo imeonekana ni hija ambayo wengi ambao waliitikia walikuwa ni vijana wenye nguvu. Kwa hiyo nasaha yako tu fupi kwa wale ambao labda uwezo wa kifedha, uwezo wa kinguvu bado wanao, lakini ile nia na moyo wa kwenda kuhiji hawajawanayo, unawanasihi nini?
Kwanza kabisa niseme ya kwamba innamal a'malu binniyati.
Naam.
Mtu ulipwa kwa nia, watie nia. Nitatolea mfano kwangu mimi mwenyewe binafsi. Nadhani kila mtu anafahamu ya kwamba mimi naishi Marekani.
Naam.
Uwezo wa kusafiri ninao na uwezo wa kwenda hija ninao, lakini uhai si umiliki mimi, uzima si umiliki mimi. Nina karibuni takriban miaka 3 ninaumwa miguu. Miguu ilikuwa inanisumbua kiasi ambapo hata mpira nilikuwa sichezi. Hivyo nilipata fursa kwa mara ya kwanza nilipokuwa Egypt mwaka 1997. Wenzangu walikuwa wakienda ya umra wanarudi, wanakwenda umra, mimi nikasema nitaondoka wakati na wakati. Lakini ilipokuja safari ya Marekani, umra sikuendaga tena. Nilipofika Amerika, pamoja na muda kuwa uwezo upo, lakini ilifikia wakati natamania kwenda Maka, lakini fursa inikubali kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa mbovu. Hivyo nitoe wito kwa vijana, kwa ndugu zangu wale wote ambao wako na uwezo angali na nguvu. Wallahi experience nimepata mimi kwenda Maka ni bora unapokuwa kijana. Watu wameshindwa kugusa Al-Kaaba kwa kuona zahma, vurugu jinsi ni nyingi, inatakiwa nguvu. Lakini mimi kwa kuwa niko kijana, kwa kuwa niko na nguvu, kwa kuwa mimi ni mfanya sport, mimi nilizunguka mara 7, na kwa hiyo mara 7 niligusia Al-Kaaba mara 5, na sio kuigusa tu, nilijongelea kabisa, nikaikaa pale kwenye Al-Kaaba, nikaibusu Al-Kaaba, nikamimina dua zangu zote, nikajiombea mwenyewe, nikaombea familia yangu, nikaombea jamaa zangu, nikaombea majirani, nikaiombea nchi yangu na wale wote, mpaka na serikali, sikuacha mtu. Huyo muda ni zaidi ya dakika 10 nimekumbatia tu Al-Kaaba. Kwa hiyo kila trip nilikuwa ninaikaa pale kama dakika 5 10 nikiomba dua. Kwa hiyo na kama niliweza hivyo kwa sababu ya ujana, kwa sababu nilikuwa najua namna gani naweza nikasimama pale na nikaweza nikaomba dua.
Naam.
Kwa hiyo niombe watu ya kwamba kwenda Maka jamani sio uzee, na kwenda Maka sio lazima uwe na madhambi tu. Unaweza kuwa hauna madhambi, lakini hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu insha Allah.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Moji kutoka katika bara kubwa duniani, bara la Amerika, lakini aliweza kuja kuhiji na wenzake hapa nchini Burundi mwaka huyu 2024. Lakini ulizo la mwisho kabisa, watu wanashindwa kuelewa, wewe tayari upo mtu wa Amerika, lakini umeweza kuja hapa nchini Burundi. Labda ni kwa nini uliweza kuja hapa nchini Burundi utoke na wenzako ndo uende hija, haukutokea kule kule nchini Amerika kwenda hija?
Naam, mimi ni kwamba kwa kifupi ni kwamba uwezo wa kutoka Marekani kuja kwenda hija upo tena, unakwenda pako njia tatu. Manake Pako kitu kinaitwa ambao unaweza kwenda kwa wale wenye hali ndogo wanalipa 12,000, kwa wale wenye hali kubwa wanalipa 20,000, kwa wale wanataka kwenda VIP wanalipa mpaka 30,000 na 40,000.
Kwanza Hajati, An-Nusra TV inakutakieni hongera kwa ibada tukufu ambayo mliokuwa nayo. Kadhalika tunakutakieni ujio mwema na karibu hapa nchini Burundi. Vile vile tunakutakieni pole ya safari na mchoko mliomo katika ibada nzima ya kuitekeleza huko nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka. Lakini watu ambao wanakutazama wanahitaji kuyafahamu mengi kabisa kutoka kwenu. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kabisa umekwenda kuhiji, ni lipi ambalo umejifunza katika ibada yako tukufu hii ya hija?
Kwa ukweli ndugu zangu Waislamu, masomo mengi ambayo tumesoma katika hii hija ni mengi sana. Kwanza tunawahusia ndugu zetu Waislamu waende wakahiji, bado wako na nguvu. Hija inataka nguvu. Hija haitaki mtu wa miaka 60, 70 ule ameshakuwa regerege. Kwa ukweli mambo wametufanyia wa mashehe wetu, kwa ukweli hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amin.
Safari yetu ilikuwa nzuri kuanzia wakati tulipofika Ethiopia. Baada ya kutoka Ethiopia tukaenda Jida, baada ya kutoka Jida tukaenda Maka. Kwa ukweli siku ile tulipofika, bismillah, hatukupumzika. Tukafika tukaanza kwenda kutufu. Tukaanza na tukafanya Safa al-Marwa, alafu ndio tukarudi nyumbani kupumzika. Kwa ukweli hija yetu sisi ilikuwa nzuri nzuri nzuri, huduma zao zilikuwa nzuri, hatuna cha kuwalipa, lakini Allah ndiyo atakayewalipa. Tunawaomba ndugu zetu wasikali kununua manyumba, kwa ukweli wajitoe kwa ajili ya Allah, waende wakayaone yenyewe yako huko. Sisi wenyewe tulikuwa tunayasikia tunaona kama ni mambo ya upuuzi, lakini tumefika kwa ukweli tumeona kama tumefarijika, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mwaka kesho aturejeshe tena insha Allah kwa uwezo wa Allah.
Naam. Neno limoja kwa wanaokutazama hususan katika ibada tukufu hii ya hija mwaka huyu 2024 nchini Burundi, unawaambia nini ambao wanaokutazama muda huu?
Kwa ukweli mimi ambayo nawaambia, nawahusia na nikihusia nafsi yangu, kwa ukweli mjitahidi mwaka kesho tupate mahujaji hata 200 kutoka nchini Burundi, inaweza kuwa ni vizuri zaidi. Katika nchi zote ulimwengu mzima, sisi wa Burundi ndio tulionekana kama tuko watu wadogo, lakini kila nchi ni umma wa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukweli tujitahidi ndugu zetu, mwakani twende hata watu 300 kwa ajili ya Allah inshallah. Na tumewaombeeni nyie wote na Waislamu wote waliofuata mwenendo hadi siku ya mwisho. Kwa hiyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mmoja kati ya waliojaliwa kwenda kuhiji mwaka huyu 2024 nchini Burundi mwaka huyu, lakini amezitoa shukurani na kusema yale yote ambayo kaweza kujifunza pindi alipokuwa huko kuitekeleza ibada yake ya hija. Nasi An-Nusra TV tukimwambia pongezi na ongera, kadhalika poleni na mchoko katika siku hizi ambazo mlikuwa huko. Vile vile tunakutakieni ujio mwema nchini kwenu Burundi.
Alhamdulillah, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni An-Nusra TV ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huyu 2024, katika hali ya kuja kuwapokea mahujaji wetu hapa katika airport hii ya Bujumbura Melchior Ndadaye. Kama ulivyoshuhudia, mamia na mamia ya watu yaliweza kumiminika hapa mnamo siku ya leo kwa shangwe na furaha na nderemo kuja kuwapokea ndugu zao katika jiji hili la Bujumbura mwaka huyu 2024. Ikumbukwe ya kwamba hija ya mwaka huyu ni hija ambayo iliweza kukusanya watu takriban 75 kutoka kona zote za dunia, ikiwemo bara la Amerika, bara la Asia, Na bara la Afrika. Na katika nchi yetu hii ya Burundi, mahujaji waliweza kutoka kona zote za nchi, ikiwemo jiji la Bujumbura, mikoa ya mingine ambayo ni mkoa wa Muyinga, mkoa wa Rumonge na mikoa mingine. Hija ambayo iliweza kusimamiwa chini ya uongozi wa Sheikh Jamal Saleh na katibu wake mkuu ambaye ni Sheikh Abdi Joni. Hivyo tukutakie shukrani wewe ambayo uliweza kuungana nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Tuseme tunashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi. Asante.